Nataka tuzungumze kuhusu mwaka 2022. Mwaka unakwenda kutamatika. Tuko mwishoni wa kumaliza mwaka 2022. Nataka kufahamu moja matukio ambayo wewe umeyapitia hutayasahau mwaka huu na ambayo yatakupa kumbukumbu kubwa sana, ambayo yamekuinua ama yamekuhamisha na ambayo pia yamekudondosha.
Mangapi unataka?
Yaliyokuinua na yaliyokudondosha.
Mangapi sasa kama amedondosha yako 70 kaka? Sisi wengine watu wa kuanguka kaka. Inawezekana yako 70, sema unataka mangapi?
Hivyo matano.
Matano. Bana, tukio kubwa kabisa kwa mwaka 2022 ambalo liliniumiza sana ni kifo cha binti yangu Tifa. Kuna kastori fulani niko nacho mimi na yule mtoto ambacho Mwenyezi Mungu aliamua aifupishe hiyo historia iwe fupi. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo. Huyo binti alikuwa mdogo. Mtu mmoja akasema, sasa binti mdogo anakuwaje anakuumiza? Nikasema ni bonde, historia ya mimi mpaka anapatikana, mpaka inakuwaje, unaelewa? Ndio kitu ambacho kitengeneza bond kubwa mimi na yule binti. Kwa hiyo ukiniambia fumba na kufumbua tukio gani lilikuumiza kwa mwaka 2022, tukio la kuondokewa na binti. Na binti aliondoka, sisi tumetoka kufungwa na Al Hilal. Kwa hiyo haikuwa rahisi, Haikuwa rahisi kuwepo Sudan kufanya kazi za club, sababu club mshatoka hapa, mpo kule tayari kazini, unapata taarifa. Ukiangalia hakuna mtu mwingine ambaye baba kuna ingekuwa Dar es Salaam ni rahisi, labda unaweza kuondoka mtu mwingine akaja kuwa backup pale. Lakini kule tupo ugenini, majukumu yatakuwa yaendelee na uko tayari na nini. Kwa hiyo hata ile kuwa tu mbali, sisi ni Waislamu tutakiwa azikwe mapema, unaelewa, afu ni binti mdogo. Kwa hiyo tu mzazi unatoa bwana go ahead bwana mzikeni, umuone, unakuja tuna kaburi lake, una vitu fulani ambavyo vilinisumbua kidogo, vilinisumbua. Ndio maana nasema kila mtu anaumia anapofiwa, lakini kuna msiba ambao utakugusa zaidi. Kwa mimi kwa tukio lile linabakia kuwa namba 1 kwa mwaka 2022.
Namba mbili. Tupunguze, sio matano. Nipe mawili tu, namba mbili.
Ambalo liliniangusha tena, ambalo liliniangusha. Namba 2 bwana. Namba 2, tukio namba 2 liliniangusha. Tuache kaka. Unajua kwa nini nakwambia tuache? Mimi ndio maana sipendagi kufanyaga interview ambazo zinahusisha mimi mambo yangu. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu kaka. Kwenye Uislamu tumeambiwa uongo ni haramu hata ukiufanya kwa mzaha. Kwa hiyo nitaelezea jambo itabidi niende deep sasa nilielezee. Na nikiendaga huko sasa unaanzaga yeye. Kwa hiyo sasa hii tufanye maalum. Twende matukio mazuri kaka.
Sawa, nipe mazuri mawili.
Club Africain. Yaani kipimo changu cha furaha mwaka 2022 nilikipata pale Tunis kaka. Baada ya Stephen Aziz Ki kutandika ule mkwaju. Astaghfirullah.
Ukapanda ngamia.
Ndugu yangu, kwa kwenye kilele cha furaha, kilele cha furaha. Unajua mimi nimeanza Yanga mechi ya kwanza ilikuwa sio na Ruvu Shooting, sio na KMC, na Ruvu Shooting 1-0. 2-1 sio ilikuwa ile, sio 1-0. Yaani ushindi ule ambao unajua ule ikaenda Al Hilal 0-0. Ikaja tukatolewa na Al Hilal. Tafrani. Ikaja dabi. Yaani kutoka kutolewa na Al Hilal dabi. Dabi 1-1. Baada ya pale kafatafata pale. Kwa ukitafuta yani kilele cha wananchi toka mimi nimeingia, kilele cha furaha ya wananchi ni ile mechi na Club Africain. Sasa tulienjoy sana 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 sana. Yaani pale ndio kila mtu anasikia raha ya kuwa shabiki wa Yanga kwa sababu tumekwenda kufanya kisichowezekana na timu kubwa huwa inafanya hivyo. Yaani kisichowezekana na kwenda pale na inafanya maajabu yake. Sasa ile jambo lilinifurahisha sana sana sana. Tukio lingine ambalo lilinifurahisha kwa mwaka 2022, now we are talking about January sasa kuja mpaka hapa. Na yako mengi sana sasa nikakumbuka hapa. Lakini nilifurahi sana pia rafiki yangu George Job alipooa. Nilifurahi sana sana sana. Nilifurahi sana kwa sababu George Job unajua nyie hamjui tu. George Job ni mfano Ni mfano mbaya kwenye jamii ambayo tuko nayo. Hii niko very serious kaka. George Job ni mfano mbaya kwenye jamii ambayo tuko nayo. Mfano mbaya kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ili akusaidia atahitaji favor in return. Hicho ni kitu kibaya sana. Mimi nitakupa sasa historia. Yule anaficha, mimi nitakupa historia sasa ya kwa nini yeye alimpata shemeji yetu. Shemeji ana mtoto wake ambaye anataka acheze mpira. Yule bwana ni wakala wa mchongo. Anasimamia simamia wachezaji wamemsaidia maisha. Yaani kina Dickson Job aliangalia baba yao hana mchongo. Basi baba yule jishikize njoo uwe kama meneja wangu. Lakini hana mchongo wote kimsingi. Akamwambia uwe kama meneja wangu. Dada yule akataka huyu wakala amsaidie mtoto wake acheze mpira. Maskini ya Mungu, dili la mtoto kucheza mpira halijakamilika, dada akapata mume. Hebu imagine kaka. Yaani shida ya msingi iliyompeleka dada akutane na George Job ya mwanae kucheza mpira haijatatuliwa bado. Dada akapata mume. Unaelewa sijui? Yaani hicho kitu mimi nikikifikiria, kaka, utatisha watu wasikuombe msaada. Mtu kaja anakwambia bwana kaka, wewe nimesikia ni meneja wa wachezaji. Sasa na mwanangu nataka awe goalkeeper. Na dogo anadaka vizuri, msaidie mtoto awe goalkeeper. Shida ya msingi iliyompeleka dada kule haijatatuliwa, bwana kaoa. Kiukweli bwana George Job ndugu yangu, nilifurahi sana ulipooa kwa sababu nimepunguza rafiki ambaye anavishawishi vibaya. Sasa hivi hatukutani sana, unafanya mambo yako. Kwa hiyo mimi angalau sasa nipo free. Nimeona pia bwana George Ambangile na yeye ameshawishika na George Job, ameenda ameoa. Na Ambangile nilisahau, niweke hili jambo sawa. Yote sawa kaka. Yote uliyofanya sawa. Magoti kabisa. Unajua nimekaa nimeangalia mpaka leo sijapost chochote, naendelea kufanya tathmini. Ni huyu huyu Ambangile namjua. Watu ambao wamekuaje kaka? Kabisa. Haya.
Upigi goti wewe.
Mimi Ali Shabani Kamwe. Mama mkwe kokote ulipo. Mimi nitakachokirahisisha kabisa ni unegee binti yako nikaishi naye. Hivi bwana George Ambangile akakaa chini, kipara kinawaka. Unajua kwanza sifa ya mtu mwenye kipara, ya mtu huyu anatakiwa jamii muheshimu. Kipara kina kipara amekipeleka chini. I say tafuteni risasi mnipige. Nikifikia hatua ile, nimwambia ndugu zangu, nikifika hatua hii tafuteni mtu aje aniokoe. Ustazi aje asome dua, sababu sio akili zangu hizo. Wote sasa nikajua huyu George Ambangile ni urafiki tu yeye na George Job. Ndio umeanza kumwathiri. Kwa mimi nashukuru Mungu bwana George ameondoka. Ni mmoja ya mshikaji wangu sana ambaye alivyooa, of course nilienjoy kwa sababu nimepunguza marafiki wabaya kwenye mzunguko wangu, na mara nyingi huwa nampigia simu shemeji yangu kutaka kujua insight za ndoa. Unajua ukimpigia simu shemeji yako baada ya maneno yake mawili unagundua ndoa iko salama au haiko salama. Alafu maneno mawili tu akizungumza. Shemeji habari? Kwema shemeji. Vipi nyumbani? Ah, hivyo tu Mungu anasaidia. Ujue tayari. Ujue tayari. Sasa shemeji nikimpigia mwanzoni nilikuwa shemeji vipi nyumbani? Ah, kwema kabisa shemeji, umetususa uje kutembelea. Najua hapa sasa bado ndoa iko vizuri. Lakini sasa hivi nimempigia pigia simu shemeji, ndo zile sasa, ah, shemeji Mungu anasaidia bwana, tupo, unajua maisha. Nikajua tayari. Sasa juzi sijakutana naye bado, nikataka kumpatia maelezo nikajua anaendeleaje. Ila ni mwanangu sana, nafurahi, ni miongoni mwa harusi yake nilihudhuria, tulienjoy maisha. Nitaanza kuongea vitu vyake vingi hapo. Kwenye harusi yake unajua George ndo harusi pekee ambayo kwanza Diamond hakumchangia. Bosi hakumchangia, lakini la pili ndo harusi pekee ambayo George Mbosso alifanya show kwa simu.
Mtu wake.
Unajua yule George si mshamba, kwa hiyo ndugu zake pale kwamba Wasafi nikija wataimba. Kwa hiyo akabidi ampigie simu Mbosso simu, Mbosso aimbe kwa simu. Kafanya show kwa simu Mbosso. Kwa pale wako mwanamke wako wamekaa wako pale wamekuwa simu kwenye mic. Mbosso anaimba ile maajabu maajabu. Kwa sasa DJ anabidi aongeze sauti kule. Maajabu maajabu penzi lako maajabu. I say wewe kakajua kuwatesa wako za watu jamani. Jojo. Ah, kawe kiboko kaka. Umefanya performance ya Mbosso kwa simu kaka. Imagine yule mtu dume kaka. Yaani kashadanganya watu kwamba kwenye harusi yangu wataperform wasanii kibao. Watu wamefika kwenye harusi pale, picha inaanza kwanza, tumefika ule muda wa menu saa 6 usiku, akamenyu ya chakula cha harusi ya Jojobu kina vitumbua. Saa 6 usiku chakula kina vitumbua pia ni package ya harusi. Tukavumilia. Haya wasanii wako wapi? Kapiga simu bwana Mbosso.
Mbosso basi huu hapo kidogo. Huu nini? Ikawa. Bwana Diego, nashukuru sana. Mimi nitumie fursa hii bwana kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mpenja TV kwa huu mwaka 2022. Nizungumze general, mmefanya kazi kubwa sana kwenye tasnia ya michezo kwa maana ya kuhabarisha umma taarifa sahihi za mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine kama boxing, nimeona mmeingia sasa hivi, lakini pia mnajitahidi kufika kwenye matukio. Hii ndio tofauti ya online TV yenu na online TV nyingine. Mnafika kwenye matukio, mnaripoti kitu sahihi. Mimi toka niko Azam mpaka sasa hivi niko Yanga, nimekuja Yanga kwenye idara yangu. Sijawahi kuona mahala popote ambako mimi na nyinyi labda tunalaumiana. Bwana, hichi kitu mnazingatia sana weledi, mnahabarisha umma kile ambacho kinatakiwa kutoka, mnafuata taarifa sahihi zilipo. Nitoe challenge kwenu kwamba next year jitahidini basi mechi za kimataifa tuone tukisafiri pamoja. Sisi kama club tumeshawaambia tuko tayari kuwapa ushirikiano. Safirini pamoja kwa sababu mna watu wengi wanafuatilia, kwa hiyo naamini itakuwa ni kitu kizuri kwenu, lakini pia kwa umma wa Tanzania kwenye kupata habari. Tumeona pia Mpenja akizalisha vijana wengi wazuri kwenye tasnia. Sisi Yanga ni miongoni mwa watu ambao tumenufaika na Mpenja TV direct kwa sababu moja ya kijana wake ambao alimtengeneza Bwana Abdulaziz Alwatan, tuko naye hapa kwenye idara sasa hivi, na nilimwambia muda sio mrefu nitakubomoa tena, nitachukua mtu mwingine. Kwanza kwa bwana Diego akawa nani yule Latifa, yoyote inawezekana tukapita. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwatakie kila la heri. Endeleeni kupambania mpira wa Tanzania, endeleeni kuhabarisha vile ambavyo inatakiwa. Naamini kama ambavyo Watanzania wengine wanawapenda ndivyo ambavyo Young Africans tunawapenda na tunajivunia uwepo wenu. Na wakati wowote, muda wowote mkihitaji ushirikiano kwenye klabu hii, simu yangu iko wazi, ofisi ya mtendaji mkuu iko wazi, mnaweza mkafika mkapata ushirikiano. All the best kwenu na kwa tasnia ya waandishi wa habari kwa ujumla.
Ally, nikushukuru sana na mimi pia nikupongeza kwa ushirikiano ambao tunatupa na support ambayo unatugaia. Kila tukikuhitaji tunakupata, unatupa update sahihi, kila kitu kinaenda sawa. Asante.
Na sisi tutaboresha mwakani, mkiwa mnakuja mnakuta matunda kidogo hapa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.